Hivi unamudu vipi kukaa na maumivu afu ukayageuza kwa furaha?
Mimi ndio Comic Ali sasa. Ndo mimi hapa. Copyright.
Ahmed, mmefanya kazi kubwa sana. Najua kwamba pamoja na majukumu mengine ambayo unayo kwa ajira yako, bado umeweza kuchukua muda wako kushirikiana na shirikisho la soka nchini katika kuhakikisha kwamba mnahamasisha Watanzania kuja katika viwanja si tu kwa mchezo wa kwetu bali pia kuweza kufika na kuonyesha kile ambacho kimekuwa sifa kwa Watanzania katika kuja katika viwanja. Lakini katika hilo hamasa zimeenda vipi na nini tunakitarajia kwa namna fulani mpaka kufikia kesho?
Ya, tumekuwa tukishirikiana na idara ya habari ya TFF kuhakikisha tunazunguka mji mzima wa Dar es Salaam kwa ajili ya kuwahamasisha watu, kuwafikishia watu kuhusiana na ujumbe wa CHAN na kuwaalika watu kuhusiana na michuano hii. Tunafahamu ni michuano mikubwa, lakini mkinyamaza hakuna ambaye atajua kwa ukubwa wake. Kwa hiyo tunawajibika sisi kama wadau wa sekta hii ya michezo kuhakikisha kwamba tunamfikia kila Mtanzania, tunamfikia kila mwana Dar es Salaam kumpa taarifa kuhusiana na michuano ya CHAN. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na wiki mbili bora za hamasa tukizunguka katika maeneo mbalimbali na watu wameitika. Tulikokuwa tukipita tuliona mwitikio mkubwa ya watu kununua tiketi, watu kuhitaji jezi. Maana yake ni kwamba kuna uwezekano mkubwa tukio letu la kesho la tarehe 2 ya mwezi wa 8, mechi ya ufunguzi wa CHAN, litakuwa ni tukio la kufana sana. Lengo letu sisi ni kuona mechi ya kwanza ya ufunguzi inakuwa inabeba ujumbe halisi wa michuano husika, na naamini Watanzania hawatatuangusha, ukiachilia mbali kwenda kufurahia ufunguzi wa michuano ya CHAN ambayo kwetu Watanzania ni experience mpya, lakini tunakwenda kuenjoy boli pale uwanjani kwa sababu vijana wetu wako tayari kutuwakilisha.
Kuna mengi hapo, lakini Ahmed, kuna wengine hela imekataa kidogo, wengine ipo, lakini tunazo za zamani, tunaweza tukazitinga zile za zamani, mradi ni za blue.
Muhimu uje na jezi ya Taifa Stars. Hata kama una jezi ya mwaka 80 wewe njoo nayo. Muhimu tu ni jezi ya Taifa Stars. Tusingependa kwa namna yeyote ile kuona jezi za vilabu uwanjani pale. Tungependa kuona kila Mtanzania anayekuja Benjamin Mkapa siku ya kesho anakuwa kwenye jezi ya anakuwa
Usijali, kawaida, ndio maana nikwambia una kazi yako, usijali. Jezi za vilabu marufuku, jezi za vilabu marufuku. Kidogo kateleza, semaje?
anakuwa kwenye jezi yake ya Taifa Stars. Tunataka kwa sababu tukio la kesho pato Afrika nzima na dunia kwa jumla wataangalia. Tunataka watu wakiangalia majukwani waone blue, waone bendera ya Tanzania imetamalaki pale.
Shukrani sana Ahmed. Neno lako la mwisho kwa wanaotuangalia sasa hivi kupitia Azam TV.
Mimi ni waombe wa Tanzania, kesho Benjamin Mkapa tuje kwa wingi kweli kweli. Njoo wewe, rafiki yako, familia yako, tuje tuwasupport vijana wetu. Ni muhimu mno kupata ushindi katika mechi ya kwanza dhidi ya Burkina Faso.